Leo ni siku ya kuzaliwa kwa Babu Tale, mheshimiwa mbunge huyu. Nimeona watu mbalimbali na mastaa mbalimbali wakimposti na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, lakini pia hata sisi tumwambie kwamba happy birthday Babu Tale, na Mungu akujalie maisha marefu na afya nzuri kabisa. Lakini pia miongoni mwa watu ambao wamemposti Babu Tale ni msanii Harmonize, ambaye yeye ametumia Insta story yake kumtakia heri ya kuzaliwa bosi wake wa zamani huyu. Harmonize ameposti picha ya Babu Tale ikimuonyesha amevaa vizuri kabisa hapa, suit amependeza, alafu akaandika happy birthday boss, thank you for everything you have done to me, God bless you, more life. So hapa Harmonize kama hivyo unavyoona amemtakia heri ya kuzaliwa na kumwambia asante kwa kila kitu ambacho umefanya kwangu. Mungu akubariki, na anamtakia maisha mema kabisa na maisha yenye afya, maisha mengi. Kwa hiyo Harmonize na yeye ameona ni vizuri pia kutumia Instagram yake kwenye Insta story kumposti Babu Tale ambaye ni bosi wake wa zamani, kumtakia heri ya kuzaliwa kwake. Lakini nimeona baadhi ya watu ambao wanamiliki peji kubwa za udaku wamechukua hii posti ya Harmonize, wame screenshot alafu wakapost kwenye peji zao. Naona kila mtu amekuwa na maoni yake kwa kile ambacho Harmonize amekifanya baada ya kumposti Babu Tale. Hebu nipitie baadhi ya maoni ya watu ambao wao na wao wamekuwa na cha kuongea. Pengine labda walihisi labda haiwezekani Harmonize pengine akamposti Babu Tale na kumtakia heri ya kuzaliwa. Kwa mfano, kuna huyu mmoja ameandika, Harmonize ana hekima sana. Sijawahi kuona kijana mwenye hekima kama Harmonize. Pamoja na yote lakini bado anawathamini, ila wao kutwa kumfanyia mabaya. God bless Tembo, wewe ni mfano wa kuigwa, unatufunza kwa nyimbo zako. Joyce ameandika, Hamo ni kama panya, anang'ata huku anapuliza. Kuna mmoja anaitwa Jenny ameandika, Babu Tale sio kama yule mwingine, ni humble sana na I believe bado wapo ni marafiki. Mungu awabariki wote. Angel amesema acha unafiki uende mbinguni. Lakini Mputa ameandika na kusema ukisikia unafiki ndio huo. Tasha ameandika huo ni ushamba. Aha. Kwa mfano Mama Lao ameandika mjomba Nchumali bana haeleweki kama tumbo lake tu, mara six pack mara kitambi. Nyota ameandika stay humble, alafu keka na emoji za makopa kwa mbele. Na Siluta amesema asipoposti wanasema hana shukrani, akiposti anaitwa mnafiki da, alafu mwishoni akaweka hashtag wapo, akamalizia na emoji za kucheka. Fatuma Mnyota ameandika basi kuna watu watasema anatafuta kiki, yaani binadamu sijui tupoje, hawajui kama hii pumzi tunayoilingia ipo siku itatoweka ghafla. Awadhi amesema kuna maisha baada ya utemu, so sijajua anamaanisha nini. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake, wengine wakisema safi Harmonize kumpost Babu Tale ndio binadamu, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba ni kama kiki au anafanya shobo hivi. Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake pande mbili tofauti. Kuna ambao wanamsupport kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia kuna ambao wanampinga kwa hiki ambacho amekifanya. Hebu nikuachie wewe mwana SNS kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya kumpost Babu Tale, bosi wake wa zamani, una maoni gani? Wewe kwako baada ya kuona posti hii unazungumziaje? Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.